Biblia inasema mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mwili wa nje. Mtu wa pili atoka mbinguni ni roho yenye kuhuisha, ni mtu wa ndani. Kwa hiyo mtu ana vitu viwili, mtu wa nje anaitwa outer man na mtu wa ndani ambao ni roho ya mtu. Hiyo roho ya mtu inaitwa mtu wa ndani, au inaitwa mwana wa Mungu, au inaitwa masihi wa Bwana, au inaitwa raia wa mbinguni, ambayo ndio wewe mwenyewe. Ya nje ni udongo pase, u mavumbi wewe, na mavumbini utarudi. Mavumbi kuirudia ardhi kama yalivyokuwa, na roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Roho ni wewe. Wewe sio mwili, wewe ni roho. Ndiyo maana sikiliza vizuri, huyu jamaa, sisemi utakufa, huyu jamaa akifa anaitwa Armstrong. Akifa huyu Armstrong sasa hivi, Biblia inasema vitabu vikafunguliwa, na mtu ambaye jina lake lilionekana halijaandikwa kwenye kitabu alitupwa katika ziwa la moto. Hapa duniani anaitwa Armstrong. Amezikwa makaburi ya Kinondoni, lakini kule anakokwenda kuna vitabu vinafunguliwa. Anaitwa nani? Armstrong still. Kilichozikwa sio Armstrong, kilichozikwa ni mwili wa Armstrong. Saa ya Armstrong sio Armstrong, ni mwili wake. Wewe ni roho unakaa kwenye nyumba, wewe ni roho unakaa kwenye nyumba ya udongo, nyumba inaitwa mwili, unaweza kutoka ndani. Huyu wa ndani ndio mwana wa Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, akizaa lazima azae roho. Yohana 3 mstari wa 6, kilichozaliwa na roho ni roho, kilichozaliwa na mwili ni mwili. Nini kinachotokea? Sio somo langu, lakini nini kinatokea? Kinatokea hivi, sikiliza vizuri sasa, this is the concept. Na nitaishia hapa, lakini kesho narudi. Kesho narudi. Sikia, nitaishia hapa. Kesho tuna program mahali. Kesho tuna program mahali. Kesho ni tarehe ngapi? 28. Kama zote zingeingia ndani ya yai wangekuwa watoto bilioni ya yai. Mwili unatengenezwa ndani ya tumbo. Narudia tena. Baba anatoa mbegu, sperms, na mama anatoa yai. Halafu mbegu moja inapoingia ndani ya lile yai anakuwa mtu. Baba ana mbegu almost bilioni 1. Yaani zinapotoka kwa pamoja mbegu ziko bilioni 1. Na mbegu moja tu ndiyo ikiingia inakuwa fertilized. Zikiingia zile mbegu zinakimbia. Yaani mbegu zote hizi bilioni 1 kama zote zingeingia ndani ya yai wangekuwa watoto bilioni 1 kwa mara moja. Lakini mbegu moja inakimbia kwa kasi, inaingia, ikiingia kwenye yai, yai linafunga. Hiyo mbegu moja ndiyo anakuwa mtu. Kwa hiyo wewe ni kati ya watu bilioni 2 waliokosa nafasi. Kwa hiyo wewe sio bahati nzuri. You are not a sexual accident. You are not a biological accident. You are the plan of God. Hata kama humjui baba yako. Yaani kwenye zile mbegu zilizotoka milioni bilioni 1, moja tu ni wewe. Zikiingia mbili wanakuwa mapacha. Unanielewa eh? Unawezaje kusema wewe ni bahati mbaya? Sio bahati mbaya. Na ndio maana abortion haimpendezi Mungu. Kila mtu anayekuja duniani ni mpango kamili wa Mungu, na Mungu ana sababu naye. Sasa let's go this way. Baba anatoa mbegu, mama anatoa yai. Ndani ya tumbo la mama mwili unatengenezwa. Kwa hiyo baba yako ni baba wa mwili wako, sio baba wa roho yako. Mwili unapotengenezwa ndani ya tumbo, Mungu mbinguni anaangalia kwa wanae walio mbinguni. Wewe unachukuliwa mbinguni, unakuja kuwekwa ndani ya tumbo la mama. Sasa inakamilika miezi 9 ili sheria ya mwili ikamilike. Baada ya miezi 9 mama ana push, mwili unatoka. Mwili ni wa baba na mama, ndio maana unafanana baba na mama. Au unachukua kwa baba kidogo na kwa mama kidogo, unatoka kivyako vyako. Lakini roho ni Mungu, ni mwana wa Mungu. Na ndio maana unapoitwa mwana wa Mungu, kwa kuwa Mungu ni roho na wewe ni roho. Unazaliwa lakini ubia kati ya wawili, Mungu pamoja na wazazi, seti mbili. Sasa unapokuwa unashushwa kutoka mbinguni kuingia ndani ya tumbo la mama yako, wachawi, waganga, wasoma nyota wana uwezo wa kukuona unaposhushwa. Hakuna Mnyakyusa Hakuna Mpogoro, hakuna Mndendeule, hakuna Muha Msukuma wala hakuna Mwarusha. Ni sehemu tu ulioshushiwa. Umenielewa? Ni sehemu tu ulioshushiwa. Na sehemu ulioshushiwa Mungu ana maana sana, kwa sababu sehemu ulioshushiwa inakutengeneza ili uwe na tabia fulani itakayoufaa wito wako. Ndiyo maana mkienda kubishana jambo, mkienda kwenye mdahalo kubishana jambo, ukimchukua Muha au Mruguru lazima mtashinda. Ana uwezo, Muha au Mruguru ana uwezo wa kubisha akaenda kanisani afa akaja kuendelea. Ana uwezo wa kujenga, amejiandaa kutokuelewa. Sehemu unaposhushiwa ni mpango wa Mungu ili uje upewe huduma ya namna fulani fulani. Kwa hiyo hapa hakuna Mnyakyusa, hakuna Msukuma, kuna watoto wa Mungu, wana wa Mungu. Kuna mwingine alishushiwa Moshi, kuna mwingine alishushiwa Karagwe, kuna mwingine alishushiwa Sengerema, kuna mwingine alishushiwa Kakonko. Umeshushiwa. Sasa unapokuwa unashushwa, roho ambayo ndio wewe, unakuwa na mwili wa rohoni. Kama vile tulivyovaa mwili ya nje, ndivyo tuna mwili wa rohoni. Una mwili kabisa, una mikono, na ndio maana jamani, Mungu ni roho. Mungu ni roho, lakini si ana macho. Biblia inasema macho ya Mungu hupiga mbio kila mahali, yakimwangalia mwenye haki na mwovu. Yakini hatujui kama macho yake yanafanana na yetu, ila ana macho. Yeye ana macho saba. Macho saba ya Mungu yanapiga mbio kila mahali. Je, Mungu ana mikono? Ndio. Mkono wa Bwana sio mzito hata ushindwe kufanya nini? Kuokoa. Mungu ana uso? Ndio. Uso wa Mungu uende pamoja nawe. Mungu ana mdomo? Ndio, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Sikio la Bwana si zito hata lishindwe kusikia. Yeye ni roho, lakini ana masikio. Biblia inasema mtu mwenye kiburi ni sawa na moshi puani mwa Mungu. Mungu ana pua. Biblia inasema mbinguni ni mahala pa kuketi na duniani mahala pa kuweka miguu yake. Lakini ni roho, ila ana miguu, ila ana macho. Akili anazo, ndio, akili zake hazichunguziki. Akili anazo. Na Biblia inasema Musa akamwambia Bwana, Bwana nataka nikuone. Mungu akamwambia, hutaniona, utaona mgongo wangu. Ana mgongo. Je, ana moyo? Ndio. Ile Mwanzo sura ya 6, Mungu akahuzunika moyo, akasema najuta kwa nini nimfanya mwanadamu. So nataka kuambia roho ambaye ni wewe ni binadamu kabisa. Is a human without body. Yaani wewe ni binadamu lakini huna mwili. Uko ndani ya mwili, una mikono kabisa, na umemiminwa ndani ya mwili huu. Kama unavyomwaga maji ndani ya chupa yanafata umbo la chupa, ndivyo mtu wa ndani alivyofuata umbo lako ulivyo. Na huyo mtu wa ndani ndiye anaitwa nani? Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Ndiyo kule kunaitwa kufunuliwa kwa wana wa Mungu, the manifestations of the sons of God. Na ndicho kitakachobadili dunia.